There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, good morning my good people. Mumelala vipi? Natumai kila mmoja yuko salama popote pale mahali mlipo. So my good people, there is something here ambacho mimi nimeona. By the way, first of all, I want to say sorry. Manake mimi nikiangalia, nikiona yale mambo yanaendelea to a point mimi ninakaa hivi, ninashindwa what is not going on. DCI Fred, pokea pole. Sorry. Yaani mimi huwa ninaangalia na ninaona watu wanapitia challenges hapa na pale. But kuna mambo mengine huwa haya make sense. Hata ukijaribu kusikiliza, hata ukijaribu kuyadadisi kwa undani, sometimes unashindwa kuelewa ni nini kinachoendelea, ni nini kilichofanyika, ama kulianza wapi, kulifika wapi. I don't even understand. But I believe Mungu anajua. God knows. That is why mimi juzi nikasema at a time like this, by the way, we have a lot of things ambazo zinafaa kufanywa. We have a lot of difficulties ambazo tunastahili kustruggle with. Mlikuwa mnaona yesterday pia nimeangalia live. DCI Fred anapigwa na landlord. Sasa mimi ndio ninakaa hivi ninajiuliza maswali yenye hayananga majibu, hata sijui kama wewe unaweza ukawa na majibu unisaidie. Kuna huyu msichana mwingine nimeona hapo, somebody like sijui Debby. Yeye anasema eti amekaa na DCI Fred miezi 8. In these 8 months DCI Fred amechukua pesa yake 800,000. Mimi hapo sasa ndio ninaangalia, ninaona hapana. There is something which is not adding up to. Yani which means nikijaribu ku break down, which means in every month DCI Fred alikuwa anachukua 100,000 from this so called Debby, ambaye sijui alikuwa ni mpenzi wake ama alikuwa ni girlfriend wake ama ni wife wake, mimi sijui. Manake nimeona picha zimewekwa hapo, so romantic pictures, na watu wengi sana wamekuwa na lot of views. Oh, alikuwa ananunua mapenzi, alikuwa anafanya nini? To a point ukikaa hivi unaweza ukasema ni kama kulikuwa na agreement between huyu Devi, huyu msichana sijui ni Debby pamoja na DCI Fred. Manake mimi ile kitu yenye ninaona kama ina rhyme in 8 months ambazo wamekaa pamoja, eti DCI Fred amekula 800,000, which means per month huyu msichana alikuwa analipa 100,000. I'm sorry kama nitakosa mtu, lakini that is what was said. Hiyo ndio kitu ilikuwa. Na mimi sasa kile ambacho kinanichanganya kabisa ndio ninapaki nikiwa ninajiuliza maswali kama hayo, imekuwaje in 8 months DCI Fred amechukua 800,000 and then DCI Fred is in a very big problem. What is not happening? Can you friends please tell me ni nini kinafanyika? Kama kweli DCI Fred alipewa hii pesa 800,000, kwa nini DCI Fred ako in sorrows, in problems? Mpaka na namuona yesterday when I was away. Yesterday by the way mimi nilikuwa church. I was in church the whole day as my usual. Ndio ninaona DCI Fred was doing mchengo. Anapiga mchengo. Tena ile ilikuwa ni koroga. Kama hujaifanya mchengo, kuna mchengo yenyewe ile mnachenga ya kuleta matofali, simiti, kokoto na nini, mnachenga. Na kuna koroga. Koroga ni ile unalipwa ndio pesa mingi, Lakini the moment utaenda nyumbani at the end of the day, hey, hata unaweza ukakula chakula hiyo pesa yenye ulilipwa iishe. Manake you need a lot of energy. Yaani utakuwa umechoka, umechoka zaidi ya sijui ni nini. Maana mliona yeye ni kokota alikuwa anapeleka. Ni kuchotewa, ndrrr, mwaga kwa mashine. You are working with a machine ambayo ikiwekwa ndani inakoroga tu hivi karrrr, imemaliza, inamwaga kwa ile lift, ndrrr, imeenda juu, imerudi. Sasa watu hapo ni mbio. That is what I saw DCI Fred doing. Ndio sasa mimi nikawa najiuliza maswali haya, na nilipoona hiyo picha ya so that so romantic picture ya DCI Fred na huyo msichana ambaye anajiita Debby, alafu ana claim 800,000 Senior Dave amechukua, yaani DCI Fred amekula 800,000. So I was like asking myself questions. Hii 800,000 alikuwa anakula chakula ama alinunua gari? Na nilisikia DCI Fred akisema yeye hata hataki gari. So I'm like, hii pesa alipewa kwa nini? Mkataba yenye ilikuwa hapo katikati yao ni gani? Na kama kweli hii pesa 800,000 DCI Fred alipewa ilikuwa ni ya nini na ilienda wapi? Ni kwa nini saa hii DCI Fred is in a very big problem? Why? Kama kweli manake mimi ukuje unipatie 800,000, which means in 8 months, which means unipatie 100,000 in every month. Will I go do mjengo? Nitakuwa na shida kweli? Nitakuwa nimefungua biashara mahali fulani, nitakuwa nimejiwekea kitu, ama hata hiyo nimenunua ploti bwana. Nimenunua ploti, nimejenga maisha mazuri. So I'm wondering, DCI Fred, that is where mimi nimesema sorry DCI Fred, kwa yale yenye ninaona unapitia, unapiga mjengo. Na bado umepewa 800,000. Labda hapa DCI Fred akuje atuelezee yeye mwenyewe how it was, ndio those claims zikapatikana za 800,000. Na kweli kama alipewa tujue, na kweli kama alipewa hii 800,000, mimi naweza nikaona hii pesa hiyo, nangojea kama atatuambia kama alipewa. Na kama alipewa 800,000, hii pesa iwezi kuwa pesa mzuri. Hii pesa inaweza ikawa pesa ya ile ya kina Bravo na kina OCS. Manake that is the money ya Mavi Ngumu ambayo ulikuwa unapewa. Hata ukipewa pesa mingi kiasi gani haiwezi ikakusaidia. Manake DCI Fred angekuwa amekuwa mtu mwingine tofauti, angekuwa amejenga mahali kwingine kuzuri sana, angekuwa saa hii eti ndiye anahangaika mjengo what things, these things are not adding up to. Sijui kama mimi ndiye ninaona hivyo. Hata kama nimeona watu wengine wanaambia DCI Fred, oh, hao walikuwa wananunua mapenzi, oh, sijui ku... Please, tusiwaingilie sana, wacha tuwaachie hao. Lakini ile kitu yenye sielewi ni 800,000 in 8 months kwa sababu ya mapenzi, na mtu mwenye alipewa 800,000 anafanya mjengo. Hiyo ndio mtu anaweza akakuja akanisaidia, how was it, ilikuwaje? Ama hata huyo Debby mwenyewe akuje ajielezee, aseme alimpea hiyo pesa wapi, na tujue hiyo ni pesa ya aina gani. Manake mimi have started to doubt that money. 800,000 mtu anaenda kupiga mjengo, mtu anapigwa na landlord na 800 iko kwa mfuko. How? Things are not adding up to. But kama kuna mtu mwenye ako na any view vile yeye anaona, weka kwa comment section, tutakuja kuangalilia. Na kama kuna mtu mwenye anaweza akanisaidia nikaelewa zaidi, Debby, mtusaidie. My good people, muwe na wakati mwema, Mungu awabariki. Let's meet on the next video. Ndio ninaendelea kuperuse all through, nione kile kitu ambacho kilikuwa kimenipita waili nikiwa kanisani. Mungu awabariki, muwe na siku njema.